Tambue uwepo wa mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam CPA Makalla. Kipekee nitambue uwepo wa Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya mpira Young African Football Club, au kifupi sisi Tanzania tunaita Yanga. Yanga oye! Hawa sasa wakisema na wenyewe wanasikilizwa sana. Hizi sasa ni klabu za michezo ya mipira. Kama umeniambia hapa tuko na Yanga mabingwa, piga makofi kwa rais wa Yanga mabingwa. Ziko na klabu zingine nyingi, klabu ya mnyama, piga makofi kwa mnyama. Sasa wananchi wametangulia mbele, wamesema sisi tumeidaka hii ajenda, naamini na wao na wenyewe naye watakuja. Tushirikiane wote kwenye ajenda ya kitaifa. Ndugu zetu wa Yanga wamesema sisi tuko tayari, tumesikia wito, tumekuja, tuambieni hii ajenda ya kitaifa tuipeleke vipi, uwezo tunao na nia tunayo ya kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ndiyo maana ya jamii. Wameona wizara hii ni ya jamii, wamegonga mlango na sisi tumesema karibuni, tumesikia sauti yenu. Tunawapongeza sana Engineer Hersi na timu yako, tutawapa ushirikiano mkubwa kwenye hii ajenda, tunawategemea sana, mnafuatiliwa sana, peke yetu hatuwezi, tunahitaji wadau wenye sauti kubwa, nyinyi pamoja na wengine. Na mwana dadangu Khadija Kopa yuko pale, kundi la wasanii liko hapo, pamoja wana michezo wengine wote na wanahabari wengine wote tunawahitaji. Leo tumekuja maalum hapa kutambua sasa ushirikiano rasmi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na klabu ya mpira wa miguu ya Yanga. Sasa wenzetu hawa wa klabu ya mpira wa miguu ya Yanga wakiongozwa na rais wao Engineer Hersi wamekubali kuwa mabalozi wa ajenda hii ya kupinga ukatili wa kijinsia na kwa watoto na kupaza sauti kuhusu umuhimu wa jamii, kudhibiti mmomonyoko wa maadili na kuimarisha mila na tamaduni zetu ili tusifikie kwenye haya masuala ya ukatili wa kijinsia na kwa watoto.
Habari za mchana. Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, lakini nimshukuru sana kwa kipekee Mheshimiwa Waziri wa Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Gwajima, nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nitambue pia mwakilishi wa katibu mkuu wa wizara. Nitambue viongozi wa Club Young Africans ambao pia wako hapa, lakini pia Mheshimiwa Diwani ambaye yuko hapa na sisi, na kwa kipekee kabisa mkurugenzi wa FAGD ambaye pia tuko naye kwenye meza kuu. Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri, sisi kama Club ya Young Africans tuliona kuna jitihada kubwa ambazo serikali ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan inayofanyika. Jitihada hiyo ni ya kulinda maadili, kulinda watoto, kulinda kina mama katika ukatili ambao umekuwa ukiendelea. Na kupitia hapo wizara hii ilipoundwa kulikuwa kuna sababu kubwa sana ya kuhakikisha mapigano hayo yasibaki tu kwenye serikali, mapigano hayo au vita hiyo isibaki kwenye level ya wizara peke yake. Sisi kama club pia tuna nafasi ya kuchangia katika kujenga maadili ya Watanzania. Tukumbuke wanachama wetu na washabiki na wapenzi wa club zetu ndio waathirika wakubwa wa hizi vita dhidi ya ukatili wa kina mama na watoto. Tusipowalinda mashabiki wetu hawa, Mheshimiwa Waziri, kuna siku pale tutacheza na kusiwe kuna mtu hata mmoja uwanjani. Lakini twende kwenye fikra. Fikra ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto bado ipo katika jamii zetu. Kwa hiyo tumeweza kufanikiwa kwenye kulinda usalama ya kuelimisha jamii yetu jinsi ya kujilinda na madhara ambayo yanaweza kutokana na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia taarifa za namba, umehitaji Mheshimiwa Waziri hapa namba 116. Naamini watu wengi hapa hatuifahamu hiyo 116. Niko sahihi jamani? Watu wengi hatuifahamu hiyo 116. Lakini Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie leo Tukitangaza 116 kupitia platform za wanamichezo na kwa msaada wa wanahabari, hii 116 inaweza, ukifanya research, kutakuwa kuna percent kubwa sana ya Watanzania wameifahamu 116.